Na mtazamaji, taarifa za hivi punde ni kuwa Rais Ruto sasa imefichuka kuwa ameweza kumwahidi Raila Odinga nafasi hii kubwa serikalini endapo tu ataweza kuachana na maandamano ya siku ya Jumatano hadi Ijumaa, na hata hivyo ameweza kumwekea siku na ambayo ofa hii itaweza kutamatika. Wakati upinzani ukijiandaa kwa maandamano ya mitaani kesho, Kenya Kwanza inachoma mafuta ya usiku wa manane kujaribu kumshawishi waziri mkuu huyo wa zamani kusitisha maandamano makubwa. Imefichuka kuwa maafisa wakuu wa serikali ya Rais Ruto wamewasiliana na kiongozi wa wachache Junet Mohamed na msemaji wa Azimio Profesa Makau Mutua, na duru za kuaminika za karibu za rais na kiongozi huyo wa upinzani zimethibitisha kwamba wawakilishi kutoka mirengo hiyo miwili ya kisiasa wanashughulikia kutia saini makubaliano kati ya Rais Ruto na Raila Odinga ili kurejesha utulivu nchini, huku kukiwa na ripoti kwamba ghasia za moja kwa moja zinatarajiwa kushuhudiwa wakati wa maandamano ya wiki hii. Katika harakati ya kumnasa Raila Odinga, Kenya Kwanza imempa nafasi ya kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC sasa hivi. Vinginevyo, kiongozi huyo wa upinzani ametakiwa na upande wa serikali kusitisha maandamano hayo makubwa na kukubali kufanya kazi bega kwa bega na serikali ya William Ruto, kwa ufupi handshake. Rais ameweka tarehe 1 Septemba kama tarehe ya ofa kwenye jedwali. Nikirejelea taarifa hiyo iliyoweza kusambazwa na gazeti la Nation Africa kupitia mitandao ya kijamii ilisema hivi: Ruto's camp seek deal with Azimio to end protest. Insiders say that the emissaries have roped in National Assembly Minority Whip Junet Mohamed, Azimio spokesman Professor Makau Mutua and a top government official in the security sector to lead the talks with the timeline of September 1st. Hata hivyo, heading ya taarifa hiyo iliweza kusema ya kwamba revealed President Ruto offers this position to Raila to end protest, sets deadline for the offer. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, unadhani Raila Odinga anafaa kukubali ofa hii yake William Ruto ili tu kuweza kuleta maandamano? Na je, unadhani hii ndio nafasi nzuri ya Raila kuweza kusitisha maandamano mapema kabla yaweze kung'oa nanga siku ya kesho? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nami.